Picha za matukio ya hapo jana usiku katika chuo kikuu cha Nairobi, wanafunzi wakipinga hatua ya chuo hicho kuanzisha sheria ya kutowakubali kupika ndani ya bweni. Vifaa vya hafla ya vijana iliyokuwa imeandaliwa kufanyika hii leo kwa ushirikiano na ubalozi wa Marekani ikiharibiwa na wanafunzi waliokuwa wakiandamana. Duru za tuarifu kuwa ghasia zilizuka pale mwanafunzi mmoja alipopatikana akipika ndani ya bweni kinyume na sheria.
Welcome. With us is
Kulingana na usimamizi wa chuo, hatua ya kusitisha upishi ndani ya bweni ilijiri baada ya mkutano baina yao na kampuni ya umeme humu nchini, na ambapo walionywa dhidi ya utumizi mbaya wa umeme.
They have held meetings with us to tell us that we are really sitting on a time bomb. Because that situation, if it continues, can risk the lives of the students, because halls can catch fire when there is an overload during cooking time.
Kulingana na Profesa Mbeche ambaye ni naibu chancellor wa masuala ya wanafunzi, takriban wanafunzi 11 wamefukuzwa baada ya kupatikana wakipika ndani ya mabweni, huku barua moja tuliyopata ikionyesha mwanafunzi mmoja aliyepatikana akichemsha maji moto akiagizwa kuondoka ndani ya bweni hadi pale kesi yake itakaposikizwa. Kwa upande wao, wanafunzi wamedai kuwa sheria hiyo haifai, kwani hawana uwezo wa kula chakula cha chuoni kila wakati, licha ya chuo kikuu kupunguza bei ya vyakula kwa asilimia 25. Pili, wanadai kuwa chakula hakitoshi na mkahawa wa chuo unafunguliwa kwa saa chache.
There is an amount of food you are supposed to buy. Like me, I like eating a lot. Like say 10 chapatis or 5. So I cannot buy more than 2 chapatis. They will tell me, no, 2 is enough for you. Then at the same time, you can be queuing. Before ufike hapo mbele penye unasaviwa, the food is exhausted. You are being told food imefanya nini? Imeisha, you should go back.
Kwa sasa la muhimu ni kwa usimamizi wa chuo kikuu cha Nairobi kufikia mwafaka na wanafunzi kuhusiana na swala hili na kuzuia visa vya ghasia ambavyo kwa muda wa miezi miwili sasa vimeendelea kushuhudiwa katika chuo hicho. Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.